Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Hao ni katika watu waliokuwa karibu sana na Mtume, na aya imewatangazia wa a'adda lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, tahtaha al-anhar. Allah amewaandalia pepo tena wakae milele. Mungu amezungumza kwenye Qur'an, ametangaza kuwaridhia. Akiibuka leo mtu ghafla akakwambia huyu bwana hafai, wewe unaonaje? Hiyo ni aya moja, ni aya 100 Surati Tauba, ipitie halafu usikilize vizuri yale maelekezo niliyokuwa mmekuuliza. Wa mwanzo kusilimu hawa wamo au hawamo? Wamo. Allah ametangaza hivi kwa hawa watu wa mwanzo. Tuko vizuri? Ya pili tuliyoipitia jana ilikuwa ni Surati Al-Fath aya 18. Allah anasema laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubay'unaka tahta ash-shajara. Allah aliwaridhia waumini wale waliofanya bai'a na wewe katika ule mti. Hii ni bai'a iliyopatikana katika Hudaibia. Bai'a hii Uthman alipotumwa ikajulikana kwamba ameuawa. Kumbe ikatokea baadaye hakuuawa, lakini Mtume alipopata habari zile za kuwa ameuawa akafanya bai'a na wenzake maswahaba waliokuwepo, nimeweka mkono hapa, hakuna kuondoka mpaka kufa kwa ajili ya kutetea damu ya Uthman. Nani yuko tayari aweke mkono? Waliweka mkono wote pale, na yeye aliweka na mkono wa Uthman ibn Affan, akasema na huu ni wa Uthman. Kwa hiyo walikuweko watu 1400 au kuzidi kidogo, wote walikubali bai'a hiyo. Allah akatangaza kwa hakika aliwaridhia waumini wale waliofanya bai'a na wewe chini ya ule mti. Allah alijua yaliyokuwa ndani ya mioyo yao, akateremsha utulivu kwao na akawalipa malipo ya ufunguzi wa Maka uliokuwa karibu baada ya pale. Tangazo lililoko hapa, laqad radiyallahu anil mu'minin, Allah aliwaridhia wale waumini. Hakukushuka aya nyingine iliyotangaza Allah amefuta radhi ile. Imeeleweka hiyo? Pameeleweka? Haikushuka aya nyingine ya kutengua hiyo radhi. Na kanuni ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam alitufundisha umma wake huu ulioko duniani, karne bora alizibaini ni ile aliyokuwa nayo yeye kwanza na maswahaba wake, kisha iliyofuata manake ni maswahaba na tabi'in, kisha iliyofuata ni tabi'ina na tabi'i tabi'in. Khairu ummati qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Sasa hizi ndio karne bora. Hawakupatikana katika karne bora watu waliowasema vibaya watu hawa walioridhiwa na Allah. Leo katika karne zetu zilizokuja ambazo wala hazina ubora wowote, kuna watu leo wanawasema vibaya hawa watu, na wakitajwa wanasema laanatullahi alayhi. Wapo na pengine watakaribia kuingia majumbani mwetu. Ndio maana nikasafiri kusafiri huko nije niwakumbushe baadhi ya nikati hizi, muwe mna makini. Huu ujumbe wa ajabu huu unaingia majumbani mwetu taratibu taratibu, kwa vijibahasha bahasha tu unaingia majumbani, muwe makini sana. Aya nyingine ni Suratul Anfal, Al-Anfal aya 74. Allah anazungumza wale walioamini na wakahama na wakapigana jihadi na wewe katika njia ya Allah, na wale waliowapokea wenzao kule Maka. Akabaini ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini kikweli kweli. Allah amewatangaza imani. Mimi na wewe wala hatujatangaziwa kamwe, tufanye juhudi tu tuingie kwenye imani sawa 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 sawa. Lakini hawa wameshatangaziwa kwenye Qur'ani, itasoma mpaka siku ya Kiyama. Waliamini wakahama na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakafanya jihadi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hao ndio waumini kweli kweli. Akasema Allah katika tangazo lake, lahum maghfiratun, ni wakwao msamaha. Allah amekwisha wasamehe. Kama wamefanya makosa yote Allah amewasamehe. Hivyo aliyekwisha samehewa anakwenda wapi? Peponi, eh? Sasa Allah amewatangazia pepo wenzetu. Anaibuka mtu miaka ya leo anasema Allah umekosea bwana, hawa wanastahili walani. Huyo unamuonaje? Kuwa makini. Tena watapata rizqun karimu huko peponi. Aya nyingine ni Surati Tauba aya 20 mpaka 22 tulizopitia jana.
Alladhina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi biamwalihim wa anfusihim a'dhamu darajatan inda Allah, wale walioamini na wakahama na mtume na wakapigana jihadi katika njia ya Allah kwa mali zao na nafsi zao, hao daraja yao ni ya juu sana mbele ya Allah. Watu waliotajwa namna hiyo, Abu Bakari yumo hayumo? Umar, Uthman, na ndio wanaotajwa vibaya hao wote. Wote hao ndio wanaosemwa vibaya. Mungu amewafanya ndio watu wa karibu kwa mtume. Mtume anawapenda mpaka wengine akawaozesha watu wake, watoto wake, akaozesha binti wa kwanza akafa, akamwozesha binti wa pili akafa, akasema kama ningekuwa na watatu nakuozesha tena, ningekuozesha. Uthman bin Affan radhiallahu anhu naye pia anasema vibaya. Anatokea mtu leo anamuona mtume kumuozesha binti zake wawili yule kama alikosea hafai. Halafu akamwambia kama ningekuwa na watatu pia ningekuozesha. Mtume haelewi vizuri. Mtu aliyeibuka leo anamuona, anaona yeye kwamba yule hafai, mtume amekosea. Wewe unaionaje hiyo sura? Naam. Anasema Allah, hawa wako daraja ya juu sana. Wa ulaika humul faizuna, nao ndio watakao faulu. Yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhu wa ridwan, Allah amewabashiria, amewapa habari njema ya rehma zake na radhi zake. Wa jannatin lahum fiha naimun muqim, Allah amewatangazia pepo. Allah anawatangazia pepo watu, si huku tunawatangazia moto. Majuzi juzi tu kuna klipu imerushwa ya watu wa aina hiyo, wametengeneza keki halafu wanaikata ile keki, keki imeandikwa Umar ibn al-Khattab, wanaikata wanasema Umar finnar, Umar finnar, wanakata ile pepo halafu wanajipongeza wanakula. Na watu hao ukiwaona, yani wame appearance wao ndio Waislamu kuliko watu wote duniani wanavyojifanya. Kuwa makini sana. Kama Uislamu ni appearance tu kutoka namna hii, Uislamu wa kupingana na mafundisho ya mtume wazi wazi hivyo, aya za Mungu wazi wazi namna hii. Mungu anasema mimi nimemchagua huyu, nimemridhia. Yeye anasema hapana, huyu Mungu umemkosea, huyu wa motoni. Tuko vizuri? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika watu waliohudhuria vita ya Badri, ambayo ndio vita ya kwanza ya Uislamu, ilikuwa ikitokea hata amekosea mtu aliyehudhuria Badri, watu wakitaka kumsema vibaya wenzake wanasema mwacheni, alihudhuria vita ya Badri huyu. Yule sahaba mmoja aliyefanya makosa akataka kufichua siri ya mtume, akaandika barua ikafichwa kwa mwanamke kwenye nguo. Baadaye akaja ikafichuliwa ile barua, mtume akaijua, ikaletwa. Akamwambia, nini kilikupelekea kufanya hivi? Akasema, ya Rasulullah, sio kama ni nifaki, sio unafiki, basi tu nilijisikia ndugu zangu kule tusije tukaenda tukawavamia wakapigwa, basi tu ilinitokea hivyo. Wenzake akasema hapana, huyu ya Rasulullah amekuwa mnafiki. Akasema tumwangalie na aliyotoka mdomoni mwake. Allah alikwisha, huyu mtu ameshuhudia Badri huyu, na Allah alisema kuhusu Badri kama vile amewatizama akawaambia, i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum, fanyeni mtakachofanya, mimi nimeshawasamehe. Yani hata wakikosea duniani Allah alikwisha wasamehe. Sasa watu waliohudhuria Badri, nataka nikuulize, Abu Bakar ni Siddiq yumo hayumo? Umar alikuwemo. Uthmani aliruhusiwa na Mtume usihudhurie, alikuwa anamuuguza mke wake ambaye ni mtoto wa binti wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hawa wote ambao ndio walioshiriki Badri ndio wanaosemwa vibaya kweli kweli. Kuna kitu gani hapa? Tuwe makini sana. Dini inayotangazwa kwa sura hii, kuwa makini sana. Hayo ni katika tuliyoyapitia, na watu waliokuwa wamehudhuria bai'a hii, bai'a ya sulhu ya Hudaibia, walikuwa ni watu 1400 na riwaya nyingine na kuzidi kidogo. Katika watu hawa Jabir bin Abdullah al-Ansari anasema Mtume sallallahu alaihi wa sallam alisema, antum khairu ahli al-ardh, nyinyi watu bora sana katika dunia, watu bora kabisa ni nyinyi. Akiwa Mtume amesema nyinyi ndio watu bora sana, mtu ambaye anatoka leo hakutajwa kamwe na Mtume kuwa ni katika watu bora, yeye anawasema wenzake sio bora, bali anawaombea laana. Unalionaje hilo? Kuwa makini.
Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika riwaya nyingine amesimulia Jabir bin Abdullah al-Ansari kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume anasema la yadkhulu an-nara ahadun mimman baya'a tahta ash-shajara, hatoingia motoni yeyote aliyefanya bai'a siku ile chini ya mti ule, haingii motoni. Leo unakata keki unasema Umar finnar. Vipi? Atakwambia hiyo hadithi hiyo sio sahihi, atakwambia hivyo. Wanazuoni wote wa Kiislamu wetu wanaisema hadithi ni sahihi, ila wameibuka watu tu wao hiyo hadithi pia sio sahihi. Yaani maana yake maneno haya ni kwamba watu hawa wanataka watuambie hivi, huu Uislamu mlionao nyinyi mumeupata siko. Tukiwaambia ehe, tulikuwa tuupateje? Huu lazima tuupate kwetu sisi, muupate kwetu sisi. Nyinyi kwani nkina nani? Sisi ni wale ambao huko nyuma historia yetu ilikuwa vita kati ya Uislamu iliwahi kupambana na dola moja ya Kifursi, na sisi ni kizazi kile cha Kifursi kile. Wewe unalionaje hili? Dola ya Kiislamu imepambana na Fursi mpaka ikaishinda, na Umar ibn Khattabi alikuja kuwapiga Wafursi wengine waliobakia mpaka akawashinda. Hapo sasa kumeibuka watu ambao ndio walioleta Uislamu zaidi kuwashinda hao kina Umar ibn Khattab. Hapa pana nini? Nataka kutuletea mambo ya kisiasa bwana. Tuwe makini, eh? Tuwe makini. Haya mambo yatafika majumbani, yanakuja kwa kasi. Kingine ndugu zangu, nilizungumza jana kuhusu Amr ibn al-As radhiallahu anhu alipotumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kazi fulani afanye, akaifanya kwa uzuri. Alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfurahia, akampongeza. Basi akapenda amuulize Mtume maswali, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayu nnasi ahabbu ilaik, ya Rasulullah, mtu gani wewe unampenda sana? Uliona swali lilivyokaa, eh? Kwa haraka haraka tu mtu, we mtu gani unampenda kuliko watu wote? Mtume hakuchelewa kujibu, akamwambia Aisha. Mimi Aisha nampenda kuliko watu wote. Yule bwana akaona, ya Rasulullah, mimi sikukusudia wanawake bwana, si mke wako huyo, mimi najua, si nakusudia wanaume. Basi bila kusita akamwambia abuha, baba yake. Unalionaje? Yaani papo kwa papo, sikusudia wanawake, akamwambia abuha, baba yake. Baba yake mwenyewe ni nani? Abu Bakar ni Siddiq, kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wanaume wote duniani. Anaibuka mtu leo anasema hivi, huyu bwana huyu Mtume kumpenda alikosea, huyu mtu wa motoni, huyu ndio alimfanyia khiana kubwa Mtume. Bali watu hao wana matata zaidi, wanasema Aisha radhiallahu anha, sababu yao kubwa nayo ya kusema yuko motoni, ndiye alimpa sumu Mtume akamuua. Habari hiyo wanaijua wao tu. Maswahaba wote hawakusema maneno hayo. Kizazi bora chote kile cha karne bora, hakuna watu waliosema habari hizo ila wao tu. Aisha amemuua Mtume kwa sumu. Ili apate nini? Alafu ili iweje? Amemuua Mtume kwa sumu. Ndio maana sisi tunasema finnar. Ala, Allah anatangaza Aisha peponi, wewe unatangaza motoni. Qur'ani inasemaje? Nataka niwazindue na hilo. Katika surati An-Nur, Mama Aisha si mnajua ni mtu aliyesingiziwa kadhia ya uzinifu, ndivyo sivyo? Hadithul ifki ile inajulikana. Tena kadhia hii niliwahi kukumbana na mtu mmoja wa taipu hizo hizo zinazosema maneno hayo. Alikuwa amekuja siku moja, akaja akaleta mdahalo wa ajabu ajabu. Baba yangu alikuwa yuko hai maskini, akauchomekea pale, asema yule Aisha huyu mnasema radhiallahu anha bure tu, huyu Mtume mwenyewe alibashiria yuko motoni huyu. Wazee wakastuka sana kidogo, pressure zipande. Yeye lengo lake alikuwa ananikusudia mimi kunichokoa chokoa hivi kidogo, lakini sasa amezungumza mbele ya wazee waziwazi vile, watu la ilaha illa Allah. Basi mimi kwa haraka haraka tu nikamwambia ngoja ngoja kidogo, hivi hayo maneno unayosema unasema ni maneno ya Mtume sio? Sio? Ndio. Kama ni maneno ya Mtume maana yake ni hadithi hiyo, ndio sio? Tena Sheikh Kilemile pia anaikubali hadithi, anasema yeye. Yeye ndo akawa anasema. Anamzulia na Sheikh Kilemile siku hiyo. Nikamwambia Hata akakubali shekhe nane, nijibu maswali yangu. Hiyo ni hadithi, ndivyo sivyo? Ndiyo. Je, hadithi ikipingana na aya, ipi inatangulizwa kuchukuliwa? Mwenyewe akakiri akasema ni aya. Sawa? Nikamwambia basi twende kwenye aya. Kama wewe umemtia motoni mama Aisha kwa hadithi, mi naona kama ameingizwa peponi kwa aya. Wapi ameingizwa peponi? Nikamwambia soma katika surati Nur, halafu wewe ndio utufasirie hapo. Kuna aya imeanza hivi, alkhabithatu lilkhabithin, naomba unifasirie. Akasema vitu vibaya vyenye sifa ya kike kwa vitu vibaya vyenye sifa ya kiume, viwe vitu vya vitu vibaya. Nikamwambia hebu tuiweke vizuri, ungesema hivi ingekuwa nzuri. Ukasema hivi vitu vibaya, ungesema wanawake wabaya wanastahili kuwa wanaume wabaya, singekuwa nzuri zaidi kuliko vitu vibaya vyenye sifa ya kike na vitu, kwa vitu vizuri vibaya vya sifa ya kiume. Sijui nimeeleweka? Yaani afasi vitu tu yeye kuvuruga watu. Walkhabithuna lilkhabithat, nikamwambia na hiyo sasa. Akasema na wanaume wabaya wanastahili kuwa kwa wanawake wabaya. Nikamuuliza swali, Mtume ni mwanamume mbaya au mzuri? Akasema ni mzuri. Kwa hiyo hapa alikuwa anastahili kuwa kwa mwanamke mbaya au mzuri? Akasema mzuri. Nikamwambia na mwanamke anayezungumzwa hapa kwa kipindi hicho, tuhuma hii ya aya hizi kushuka ni Aisha. Twende watayibatu litayibin, fasiri. Akafasiri sasa, maanake hawezi tena kusema vitu vizuri kwa vitu vizuri. Akasema na wanawake wazuri kwa ajili ya wanaume wazuri. Akamwambia Mtume vipi? Mzuri. Aha, na mwanamke wake naye mzuri. Watayibuna litayibati, na wanaume wazuri kwa ajili ya wanawake wazuri. Ehe, kama Mtume ni mzuri, Aisha naye kwa hii atakuwa ni mzuri. Sasa sikiliza, ulaika mubarrauna mimma yaqulun, hawa wametengwa na yale ambayo watu wanayasema huku mjini. Watu kina nani hawa waliotengwa hapo? Aisha aliyesingiziwa uzinifu na yule mwanamme na familia yao pia iliyokuwa imeingia kwenye tatizo hilo, wote wametengwa na hayo yanayosema. Sawa? Mpaka hapo kwanza Mungu amewatakasa hajawatakasa? Lahum maghfiratun, ni wakwao msamaha kutokana na kero walilolipata hili. Wakishasamehewa wanakuwa ni watu wa wapi hao? Sio tu hiyo, wa rizqun karim, watapata na riziki karim. Riziki karimu iko wapi? Riziki karimu ni peponi, sio duniani. Riziki ya duniani hata ya maji ili yafike hapa imefanyika juhudi kweli, lakini maji ya peponi yakipita unaweza ukaamrisha ingia kwenye glasi hivi tu yanaingia. Mti umeota matunda pale, wewe mti wenyewe unawasogelea watu, tunda unachukua, ndivyo sivyo? Miti inawasogelea, inamsogelea mtu, ndio rizqun karimu hiyo, hutoi jasho. Sawa? Sasa mpaka hapo bwana, wewe uliyekuja na habari zako, Aisha ameingizwa peponi, hajaingizwa? Ameingizwa. Kaambia sasa nini unakuja na maneno namna hii? Ah, unajua ile aya ilikuwa haijanipitia vizuri. Akaondoka zake. Wako namna hiyo watu hawa, wanakuja na vituko vituko namna hiyo. Sasa mama Aisha anaambiwa amemnywesha sumu Mtume, bali wanamsema amertadi. Sasa kama amertadi, Mungu alikuwa hajui kama atartadi mpaka anamtangazia hivi, lahum maghfiratun wa rizqun karim. Aya inaendelea kusomwa, nyingine ya kuonyesha kurtadi hakuna. Tuko vizuri? Kuweni makini na watu wa taipu hiyo. Haya ndio katika yale ambayo tumeyapitia ndugu zangu.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.